Hapa ni Kizimkazi Mkunguni. Takriban dakika 45 tu kutoka hapa unaweza kuikuta Dar es Salaam. Inaelezwa kwamba wakazi walioanzisha sehemu hii walitoka maeneo ya Tanzania bara, wengi wakitoka Kunduchi na Ununio pamoja na maeneo hayo mengine. Na hapa ndipo ambapo historia ya mapinduzi ya Zanzibar ina mengi ya kueleza kutokea hapa, kwani inaelezwa kwamba wengi waliohusika katika mapinduzi wakiwa wanatokea bara walikuwa wanaweka makazi yao hapa. Hapa ni Kizimkazi Mkunguni, ndipo nyumbani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Baba yake alifundisha katika shule ya msingi ambayo haiko mbali kutoka katika eneo hili, na yeye aliweza kukulia hapa. Wakazi wa hapa wanamjua sana kama rafiki yao, kama binti yao na kama dada yao pia. Hapa ndipo ambapo sisi tumekuja kwa ajili ya KizimkaziFestival 2023. Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kuasisi Kizimkazi Festival, zamani hizo ikiitwa Kizimkazi Day. Lakini mwaka 2022 yeye kama mjumbe na muasisi wa Kizimkazi Festival aliamua kwamba isifanyike Kizimkazi bali iwe inatembea katika maeneo mbalimbali ili kuweza kusambaza upendo huo na kuweza kuhakikisha kwamba faida hizi zinawafikia watu wengi. Kwa hivyo mwaka huu Kizimkazi Festival sherehe zinafanyika Paje, ambapo kuanzia tarehe 25 hadi 28 itakuwa ni wiki ya Samia. Wataweza kutembelea watu mbalimbali wenye uhitaji, wakiwemo wagonjwa watakaotembelewa katika hospitali mbalimbali. Tarehe 29 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ataweza kutembelea na kuzindua miradi ya maendeleo. Tarehe 30 ni kuruka sana. Tutakuwa na muziki tukiwa na yeye Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia tukiwa na wanamuziki mbalimbali kutoka hapa Zanzibar pamoja na Tanzania bara, tuweze kuruka mpaka asubuhi. Tarehe 31 ndipo ambapo itakuwa kilele cha Kizimkazi Festival kwa 2023. Tutakuwa pale Paje kuanzia saa 4 asubuhi mpaka jioni hivi, shughuli hiyo itakuwa imekamilika. Ungana na sisi, tuko hapa Zanzibar kukueleza hadithi nzuri na simulizi za kuvutia kutoka hapa Kizimkazi. KizimkaziInakuita, jisikie uko nyumbani.